Rwanda imelalamika vikali kuhusu vikwazo vilivyotangazwa na serikali ya Uingereza katika kukabiliana na mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Uingereza inaishtumu Rwanda kwa kuunga mkono kikundi chenye silaha cha M23 ambacho tangu Januari mwaka huu kimefanya mashambulizi mengine mashariki mwa DRC na kinaripotiwa kuendelea kudhibiti miji ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini Rwanda inaendelea kukanusha madai haya. Vikwazo kutoka Uingereza ni pamoja na maafisa wa ngazi ya juu wa nchi hiyo kutohudhuria mikutano yoyote ambapo Rwanda itakuwa mwenyeji, kupunguza shughuli za biashara na Rwanda, kusitisha usaidizi wa fedha kwa Rwanda pamoja na kusimamisha mipango yoyote ya kusaidia taifa hilo katika mafunzo ya kijeshi. Uingereza pia imesema itaangalia upya leseni ya mauzo ya nje ya jeshi la Rwanda. Rwanda inasema haitokubali kuhatarisha usalama wake pamoja na raia wa nchi hiyo. Mbali na Uingereza, Februari tarehe 24 mwaka huu, Bunge la Mataifa la Ulaya lilijadili uwezekano wa kuiwekea Rwanda vikwazo. Wabunge walifikia makubaliano ya awali tu wakisema maamuzi yatatakiwa kuchukuliwa kulingana na kutathmini hali inavyoendelea nchini DRC. Lakini nchi ya Luxembourg ilipinga vikwazo kwa Rwanda ikidai kwamba ni vyema kusubiri kufahamu matokeo ya mchakato wa amani unaoongozwa na Umoja wa Afrika. Iwapo kutakuwa na vikwazo kutoka Umoja wa Ulaya, basi itamaanisha kusitishwa kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Rwanda na EU. Umoja huo wa Ulaya unatoa euro milioni 20 kufadhili kikosi cha Rwanda cha kulinda amani huko Cabo Delgado nchini Msumbiji. Pia itamaanisha msaada wa maendeleo na makubaliano katika sekta ya madini utasitishwa. Wakati huo huo, Marekani imemwekea vikwazo James Kabarebe, mshauri mkuu wa masuala ya kijeshi wa rais wa Rwanda Paul Kagame, ikimhusisha na waasi wa M23. Rwanda inasisitiza kuwa hatua hizo za vikwazo hazisaidii chochote katika kupata suluhisho ya mzozo wa mashariki mwa DRC. Serikali ya Rais Paul Kagame inasema imejitolea kikamilifu kufanya kazi na washirika katika mchakato unaoendelea wa upatanishi unaoongozwa na Umoja wa Afrika. Pia inatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi hizi. Rwanda inaamini hii ndiyo njia pekee itakayomaliza matatizo ya DRC.